Hao ndio wanatulipa. Hii bunge ni ya wananchi. Bunge ni ya wananchi bwana. Bunge ni ya wananchi. Bunge ni ya wananchi. Bunge ni ya wananchi. Wanatutisha na nini? Wacha wamwagie wabunge pia maji. Wacha wamwagie maji. Yao wamefika.
Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM, so unaenda polepole kidogo. Yes. Sisi ndio tulianza hii kitu. Ama namna gani? Na unajua ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM. Si ndio? Na unajua tukiitisha hiyo mkutano tunaweza kufanyia discipline sisi ambao tulianza chama. Si ndio? So tuendeni mosmos.
Mheshimiwa Gachagua, hakuna mtu ambaye ana uwezo ya kunifukuza ndani ya chama cha ODM. We tulia tu. Sisi Waluhya tunasema mkienda kuwinda mnyama ambaye amekuwa akikula kondoo anakula kuku yako, amuendi wote kwa laini moja namna hii. Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa? We ingilia hii pande, akifikiria ni wewe, anasikia amepigwa mshale ya kifua. Anasikia mwingine amemshika shingo, mwingine amemshika mguu, kidogo kidogo fisi wapi? Chini. Kwa hivyo mimi nataka mkae ngangari. Sisi ndani ya ODM tunaamini kile kitu baba alituambia. Hakuna siku baba alituambia tuunge mkono William Ruto 2027. Hakuna. Hakuna. Na kwa sababu watu wamekuwa wakisema ile vitu baba aliwaambia, hii mwaka hata mimi nataka kusema ile vitu baba aliniambia. Baba aliniambia Kasongo 2027 home. Asante sana, Mungu awabariki.
Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea. Ako na haki ya kuongea. Kama wewe unatofautiana na yeye kwa maoni, sema yako. Sema yako. Si hiyo ndio demokrasia? Mimi sijasema ati mimi usiongee kwa chama namna hii. Sema hata kama unaona baba anafanya makosa, sema. Mniambie mimi wewe sasa naona wewe umezeeka, rudi nyumbani. Unasema baba rudi Bondo. Nasema kama unasema nataka rudi Bondo, wananchi watasema. Wanachama wa ODM akisema baba amechoka, basi. Lakini mpaka tudumishe demokrasia ndani ya chama chetu. Sasa sisi kama chama tuna maviungo vya chama ambayo wanaongea. Kama mambo hii, kama Sifuna anaongea, mimi siwezi kujibu yeye kwa gazeti. Na ngoja tuende naye kwa mkutano ya ND, yani, tuko na inaitwa kwanza Central Committee, pili tuko na ingine inaitwa National Executive Committee. Tuko na viungo vya chama pale, tukienda tunakaa, kila mmoja anasema yake na mmoja anasema yake, anasema yake. Tukimaliza namna hii, Bwana Sifuna ongea na waandishi wa habari. Sifuna anaongea na waandishi wa habari. Yeye ndio ni mouthpiece ya chama. Kwa hivyo hakuna shida. Yale maneno yote ambayo Sifuna amesema, wengine wameongea, na hiyo yote sisi tutaongea keti chini kama chama na mtasikia nini matamshi yetu.
Mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Nimefika hapa. Unajua kuna watu wanataka kutuambia matanga gani tunaweza enda, harusi gani tunaweza enda, na wanataka kutuchagulia marafiki na maadui. Sisi wa Nairobi, sisi wa Nairobi, sisi ni familia moja.
Mambo ya Sifuna. Thank you Mr. Oburu. Asante sana. Umefanya jambo la maana. Na hapo ndo tulikuwa tunangojea. Mumeingiza kidole kwa makende yetu. Sifuna ni Mluhya. Mnataka kujua ODM bila Sifuna sio ODM. Mnataka kujua Bila Mluya mumechukua chokora ya Busia yenye haijulikani, mnaiweka hapo ati muna replace Mluya. ODM bila Mluya.
Na hiyo chama imeenda, Sifuna. And let me tell you, my brother, hiyo chama Kasongo atakufukuza. Atakufukuza. Because wao wanasema one term na yeye anataka kurudi. Akishanunua hiyo chama atoe pesa. Siku ya delegates conference atahonga kila mtu. Mimi nilidhani hawezi kunitoa. Maseneta walipewa kila mtu 10 million. MPs kila mtu 5 million, wakaharibika vichwa. Wewe Sifuna, wewe ng'ang'ana. Tungetaka usurvive huko ndio ODM ikuwe part of us. But in case atakufukuza, you have a home in DCP, you are welcome.
Kitu ambaye sitafanya ni kujiunga na hawa ndugu zetu hapa ambao wanauliza maswali ati wajibiwe. Huwezi kupata haki. Huwezi kupata haki katika hii serikali. Mnamaliza wakati. Wewe ukiwa kondoo unaenda kutafuta haki kwa mahakama ya fisi, ole wako. Hakuna majibu tutapata kwa ajili ya maisha ya huyu ndugu yetu huyu ambaye amelala hapa. Sisi tunawaachia ndugu zetu Watiriki. Nilisikia umeshafanya hiyo kitu. Niseme nisiseme bwana? Niseme nisiseme? Hakuna haki tutapata kwa serikali ya William Ruto juu ya maisha ya huyu ndugu. Sisi tuko nyuma ya hawa Watiriki bana befwe. Batiriki mulio. Mukhole bibyenyekha bikholwa bibenyekha. Paka Jirongo mwene akhwekesye omundu wamwira. Mala efwe khumumanyile. Sisi tunajua hao watu hakuna kitu watatuambia hapa leo. Wanajua ukweli, wamekaa wamenyamaza hapa. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, leo ni tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2025. Kwa sababu mimi bado ni katibu mkuu wa chama, mimi bado ndio msemaji wa ODM. Nataka kwa niaba ya chama cha ODM nikuombe msamaha kwa matusi ambayo unaelekezewa na baadhi ya viongozi wa ODM ambao wamesahau kazi ambayo ulifanya kumsaidia baba awe rais. Sisi Waluhya huwa tunasema mjinga akishiba anachoma siagi, anachoma gala. Wamesahau kazi ambayo ulifanya. Sisi tulikuwepo pale, sisi ni mashahidi wa kazi ambayo ulifanya kumsaidia baba. Ulijitolea kwa hali na mali. Leo hii wanataka kuukata mkono ambao uliwalisha. Kwa niaba ya chama kizima cha ODM, kwa sababu chama kinabeba wenye akili na washenzi, nataka kwa niaba ya wale washenzi niseme pole kwa matusi ambayo unaelekezewa. Na kama hakuna siku, wacha niseme bana, kama hakuna siku Mheshimiwa Uhuru chama cha ODM kimekuambia asante, leo nataka niseme kama katibu mkuu wa chama cha ODM, asante kwa kumshikilia baba. Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anatuambia kila siku, wewe ni baadhi ya rafiki zake wachache ambao walikuwa wa kweli, na sisi tutazidi kukuheshimu kwa sababu tuliwamulika wanaenda mikutano ya siri kule Kilgoris kuuza chama kwa Mheshimiwa William Ruto, tukawamulika. Unajua Nairobi, Aladwa yuko hapa Nairobi, unaweza ona mtu amekuibia simu, ukisema mwizi, yeye anageuka anasema mwizi, halafu anaanza kukupiga. Kwa sababu tuliwamulika, wanajaribu kunadi chama cha ODM kwa Ruto, wanakuja wanatuambia sasa ati oh, pia sisi tunataka kukuuzia chama. Mimi mmeniona wapi na Uhuru tukidance kwa podium vile hao watu wanadance na Ruto kila siku? Tunakutana na wewe saa ngapi kuzungumza haya maneno? Na mimi nataka niseme ODM ni chama cha makabila yote. Hata Waluhya wako ndani ya ODM, Wamijikenda wako ndani ya ODM, Wasomali wako ndani ya ODM. Hiyo si chama ya mtu. Mimi ndio Sifuna.
Mheshimiwa Rais, mimi ndio Sifuna.
Mimi ndio Sifuna.